Hivi Roma, una survive vipi Marekani? Unaishi, yani ni kwamba una hela ulisave sana muda mrefu? Niko interested kujua.
Au umeenda kuwa chawa wa mtu? Maana yai lako tunajua.
Na unaishi kwa nani? Na unaishi kwa nani? Hebu tueleze.
Yai kwa kweli la kawaida ofisa, acha noma. Sasa umewezaje kujiatachi kaka?
Mimi sijajua wasiwasi wenu uko wapi. As long Adamu sijawahi kumtext kumwambia wewe achezesha.
Umeona?
No, lakini kiukweli watu wakumbuke tu tuna, na hii iende kwa wasanii wote na watu wote, tunapata kipato kidogo tofauti na kazi tunaofanya. So kwenye hicho kidogo tunajaribu kutumia na kusave, kutumia na kusave. Kama mna kumbukumbu, mimi nimeondoka Bongo siku 3 baada ya kufanya Fiesta Arusha. Mimi tulivyomaliza tu Fiesta Arusha ilikuwa Jumamosi, Jumapili tumerudi Dar, Jumatatu nimekaa na familia, Jumanne nimeenda airport, nimebwaga. Kwa hiyo unaweza ukaona tulikuwa kwenye msimu gani. Au mtataka kuniambia kwamba Fiesta kwani hamkuingiza lolote jambo? Si mmeingiza na ndio hela tumetoka.
Kwa hiyo ni hela za Fiesta hizo.
Stamina, mbona stamina kamaliza? Wewe uko Marekani bado unayo.
Kaka, Stamina tunagawana naye milioni 20, lakini kesho anakwambia luku imeisha baba.
Sema Roma umekaa sana huko.
Kila anataka ya
Unaishi kwa nani? Mimi niko interested kujua ama kuna apartment labda umechukua. Unaishi kwa hapo hapo kwenye nani, naona garden nyuma vizuri. Hiyo nyumba sio bei rahisi hiyo.
Kuna mama kapita nyuma kule, umeona?
Nimemwona. Unaishi kwa nani?
Huyo bibi anapita nyuma huko nani? Kuna mbibi anapita nyuma yako hapo. Behind you.
ndo nimemwambia apite mbele.
Ah, okay.
No, lakini unasikia Mina,
Eh.
ni swali zuri, lakini mimi niko poa na survive. Unajua tunajaribu kupush kazi zetu, hizo digital platforms zinasaidia kuingiza hela. Unaona tumetoa nyimbo 3 na ndio maana unaona tunafanya back to back kwa sababu tunajua msimu.
Okay.
Mimi nina miezi almost 6 sijawahi kulijua jukwaa likoje wala ku-perform.
Eh.
Kwa hiyo hizi hizi YouTube, hizi hizi iTunes, Audiomack, Boomplay, ndio maana unaona tuna push sana.
Streams.
Unaona kwa muda mfupi nimetoa kazi 3. Hii ni kwa sababu ya kuweza kupata ingizo ambalo litasaidia familia, litaendesha project za mziki huku. And so far we good, nadhani tuko poa. So msio na wasiwasi kabisa kuhusiana na the way ambavyo mimi na survive huku.
Salamisho.